Serikali imefuta mwongozo wa matumizi ya mihuri kwa wenyeviti wa serikali za mitaa au kijiji kutotumia mihuri katika utoaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi kufuatia kuwepo kwa baadhi yao kuitumia vibaya na kusababisha migongano ikiwemo migogoro ya ardhi. Beatrice Eric ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumzia uamuzi huo, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amesema baada ya kutafakari kwa kina utendaji kazi, mazingira ya kazi, serikali imeona ni vema ikafuta mwongozo huo uliotolewa Novemba 30 mwaka jana bila kuingia kwenye mgogoro na wenyeviti hao. Lakini akaonya kuwa ili kuepuka wenyeviti wachache wasio waadilifu, ni vema ikawepo timu husika kujiridhisha kabla ya kutumia muhuri huo kwa maamuzi yoyote. Tangazo la serikali mwaka 1994 namba 3 linaloeleza matumizi ya vifaa anavyotakiwa kuwa navyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kijiji, muhuri si kifaa anachotakiwa kuwa nacho mwenyekiti wa mtaa, kwani mamlaka yake haiathiriwi kwa namna yoyote ile kwa kukosa kifaa hicho katika utendaji kazi wake, isipokuwa muhuri unaopaswa kutumika ni wa afisa mtendaji wa mtaa.
Kwa hiyo kutokuwa nao muhuri wao ulikuwa hakuondoi mamlaka yao, lakini kwa sababu wanafanya shughuli nyingi katika mazingira magumu ambayo kwa utamaduni na kwa mila imeshazoeleka kwamba mwenyekiti wa mtaa akiridhia kitu lazima aweke na muhuri wake. Tumetafakari mwongozo tuliotoa mwezi Novemba na kuona hivi kuna haja gani ya kuendelea kulumbana, kwa sababu wenzetu hawa wanahudumia watu.
Kwamba kuanzia sasa hivi sawa, wenye viti wafanye kazi zao kwa mujibu wa sheria, na hata kama anatumia muhuri ni kwa mujibu wa sheria. Sawa, hao wachache ambao walikuwa na haribu sifa ya wenye viti, sheria ipo na itachukua mkondo wake.
Kwa mujibu wa TAMISEMI, baada ya kufutwa kwa mwongozo huo, serikali itakaa na kutafuta namna bora ya kuwafanya wenyeviti hao watekeleze majukumu yao bila kuathiri upande wowote. Tamko hilo la serikali limekuja wakati umoja wa wenyeviti wa serikali za mtaa mkoa wa Dar es Salaam ukiwa umetangaza kusudio la kwenda mahakamani kupata tafsiri ya kisheria ya mwongozo wa serikali kukataza matumizi ya mihuri katika majukumu ya kiutendaji kwa wenyeviti wa serikali za mtaa na vijiji nchini. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.